Mipango gani endelevu ambayo mnayo kuhakikisha kwamba umma unaelimika na tabia za wananchi zinabadilika ili kufikisha mpango wa serikali ule wa asilimia 80 ifikapo mwaka 2034?
Asante sana Lambert. Kwanza TBC siku zote huwa tunakuwa mbele, niseme hivyo. Tukichukulia mfano wa kampeni ya Pika Kijanja ambayo ilianza way before, kabla hata huu mkakati wa serikali wa 2024 2034. Kwa hiyo na imekuwa ikiratibu kupitia Bongo FM hapa kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya nishati, afya, wa serikali, lakini pia wa sekta binafsi, kuhakikisha kwamba ile ajenda ya 2024 2034 ya miaka 10 inatekelezwa kwa kupitia kampeni ya Pika Kijanja ya Bongo FM, kama anavyosema Mariam Migomba, Bongo FM sio Bongo FM. Mpaka sasa TBC imeweza kusambaza majiko gesi 5650 kwa mama na babalishe.
Hebu iweke vizuri tena hiyo rekodi ili wasikie wakina mama mpaka mwisho.
Wakina mama oye! Mpaka sasa TBC kupitia kampeni ya Pika Kijanja ya Bongo FM tumeweza kusambaza majiko ya gesi kwa kina mama na babalishe 5650 mpaka sasa. Kwa hiyo hizo kampeni inaendelea na tunalenga kwenda mbali zaidi. Sasa nikirudi kwenye swali lako,
Samahani kidogo, ukisema kusambaza unamaanisha kugawa bure? Ndicho kitu hicho hicho?
tumeshirikiana na wadau. Ukisema kugawa bure kama haijakaa sawa, lakini wadau pamoja na TBC wamegharamika, lakini wakawapa kwamba tunahamasisha.
Okay, sawa. Sawa.
Kwa hiyo tukihamasisha lazima tuwe mfano, tukaanza kutoa mfano na tutaendelea. Kwa hiyo hatujakomea hapo. Kizuri ni kwamba tumeitikiwa vizuri na wanaona kazi inayofanya. Mama hajapika kokote. Rais Samia Suluhu Hassan amepika Kizimkazi kupitia kampeni ya Pika Kijanja, na ndipo Azimio lilipozaliwa. Kwa hiyo umeuliza swali kwamba TBC kwa ujumla wake, Bongo FM ikiwa kama mtoto wa TBC, tuna jitihada. Sisi tunasema mazingira yameharibika sana sana kufuatia kukata mkaa, kukata kuni, kupikia hiyo nishati ambayo tunaita chafu. Kwa hiyo tuna kampeni pia ya kurejesha au kurejelea maeneo ambayo yameathirika sana kimazingira kupitia kampeni ya 27 ya kijani ambayo inaitwa Mti wa Mama. Tunapanda miti kila tarehe 27. Tumeanza tangu mwaka 2023. Siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amezaliwa ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukasema ili kusaidia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, tutakuwa tukipanda miti kila tarehe 27 ya kila mwezi. Kwa hiyo na nyinyi hapa nawahamasisha muunge mkono jitihada hizi. Tayari tuna tuzo kama tatu. Kwa hiyo tunafanya vizuri. Tumetambuliwa na sekta binafsi, tumetambuliwa na serikali. Sasa ili kufikisha ajenda, mimi nasema kwa TBC kwanza kabisa lazima tushirikiane na wadau mbalimbali. Tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali. Tushikane mkono. Lakini wakati tunakwenda miaka 10 lazima tuwashike na hawa ambao bado ni wachanga, bado ni wadogo, ili hata hapo watakapofika 2034 watakuwa hiyo ajenda ishakaa kichwani. Kwa maana kwamba tutakwenda kwenye shule za msingi, tutahamasisha nishati safi kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine, Wizara ya Elimu, TAMISEMI. Tutakwenda kuanzia kwenye ngazi ya primary, shule za msingi, mpaka tunakwenda kwenye vyuo vikuu kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Asante.
Asante sana Muhidini kutoka TBC. Makofi kwake tafadhali. Hapa pia ninaye Bi Stella ambaye anatoka Jukwaa la Wahariri Tanzania, Stella Aaron ambaye pia ni mwandishi wa mhariri kutoka Jamhuri Media, mjumbe pia wa jukwaa hili la Wahariri Tanzania. Ningependa uniambie Bi Stella, nyinyi kama wahariri, TEF ni chombo kinachosimamia wahariri. Swala la wahariri kuzipa story ama habari zinazohusu nishati safi ya kupikia kipaumbele linazingatiwa kwa kiasi gani?
Asante sana Lambert. Nashukuru sana kwa kupata kwanza nafasi hii. Sisi kama Jukwaa la Wahariri Tanzania, kwa kifupi ni TEF. Tangu serikali ilipokuwa inahamasisha matumizi ya nishati safi, na sisi wahariri tumebadilika. Naweza kusema hivyo kwa sababu kipindi cha nyuma na sasa hivi kuna utofauti kidogo. Kwa mfano mzuri, labda kama mtakuwa mnafuatilia magazeti ya jana juzi, ukurasa wa mbele ilikuwa ni ngumu sana kutoa habari kuhusiana na masuala ya nishati safi. Lakini sasa hivi tunaipa kipaumbele kwa kuweka ukurasa wa kwanza kwa kuzingatia masuala ya uharibifu wa mazingira umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Waandishi wa habari au waandishi wa habari wake sisi ni wahariri, wanatuletea habari ya nishati, lakini mwanzoni ilikuwa akileta unaweza kuweka ukurasa wa 12, ukurasa wa 15. Lakini tangu serikali iliposimama kidete, na sisi waandishi wa habari tumesimama kidete kwa kwenda pamoja na serikali ili kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya nishati safi. Kina mama oye! Ninaamini wakina mama sisi ndio tupo jikoni zaidi na sisi ndio tunaumia zaidi. Kwa kuzingatia hilo, sisi kama Jukwaa la Wahariri tumekuwa tukitoa elimu hiyo ya matumizi ya nishati safi, lakini tumekuwa tukipata maswali mengi sana kwamba watu wanaomba kuwezeshwa ili kuweza kupata majiko ya nishati safi. Naamini hilo lipo uwezo wa serikali na taasisi zingine ambazo zinajihusisha na masuala ya utoaji ruzuku. Kikubwa zaidi tuangalie wakina mama ambao ndio wenye jukumu hilo. Asante.
Asante sana kwa maelezo hayo. Kwa hiyo kimsingi Jukwaa la Wahariri TEF wanatuambia kwamba wahariri wamebadilika na sasa wanazipa kipaumbele taarifa zinazohusu utunzaji wa mazingira, lakini matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ni jambo zuri sana. Ndugu yangu kutoka Wizara ya Nishati,